Hili ni onyo ambalo familia ya Diamond Platnumz imepokea moja kwa moja kutoka kwa Tanasha Donna. Kama ambavyo unajua, historia ya Tanasha Donna pamoja na familia ya Diamond Platnumz imekuwa ni sintofahamu. Mara ya kwanza kabisa tuliona kama mama Diamond Platnumz alikuwa ni best wa Tanasha Donna, kwa sababu kuna vitu mbalimbali ambavyo tuliviona kipindi kile ambacho Tanasha anaanzisha mahusiano na Diamond Platnumz. Jambo la kwanza kabisa tuliloligundua ilikuwa ni kwamba Tanasha Donna pamoja na mama Diamond Platnumz wameshare tarehe moja ya kuzaliwa. Hivyo hii ilifanya wawili hawa kuonekana kama ni mashosti sana, lakini baadaye tukagundua kwamba ule wote ulikuwa ni unafiki na hakukuwa na urafiki wa kweli kati ya Tanasha Donna pamoja na mama Diamond Platnumz kutokana na vitu mbalimbali ambavyo tulijionea live kabisa, na tukagundua kwamba pale kulikuwa kuna uadui kweli kweli. Watu wengi wanasema kwamba Tanasha Donna alikuwa na kiburi kwa mama Diamond Platnumz na vitu kama hivyo, na hii ikapelekea wawili hawa wasipatane, kwa sababu mara, mara kwa mara watu wengi wanasema kwamba fahali wawili hawawezi kuishi zizi moja. Lakini pia hata pale ambapo Tanasha Donna aliachana tu na Diamond Platnumz, alipata nafasi ya kufanyiwa interview na vyombo mbalimbali vya habari, akasema kwamba familia ya Diamond Platnumz imechangia kiasi kikubwa sana kwa yeye pamoja na Diamond Platnumz kuachana. Hivyo kwa asilimia kubwa sana familia ya Diamond Platnumz ilikuwa ni chanzo cha Tanasha pamoja na Diamond Platnumz kuachana. Hivyo Tanasha Donna sasa hivi kama ambavyo najua amejitenga kabisa na familia ya Diamond Platnumz, japokuwa kuna baadhi ya watu wanasema kwamba Tanasha yuko Tanzania, lakini kuna wengine wanasema yupo Kenya. Mimi na wewe hayo hatuyajui. Lakini kuna jambo ambalo Tanasha huenda amelifanya kwa familia ya Diamond Platnumz na watu wengi wametafsiri kama ni onyo ambalo Tanasha Donna amelitoa dhidi ya familia ya Diamond Platnumz. Kuna vitu ambavyo vimegundulika. Mtoto wa Tanasha Donna yuko Tanzania na yuko Tanzania zaidi ya siku ya tatu sasa hivi. Sisi tumeanza kumuona rasmi kabisa siku ya Jumamosi. Lakini kuna video mbalimbali ambazo Diamond Platnumz anaendelea kuziposti akionyesha kabisa kwamba bado yuko na mtoto wa Tanasha Donna. Hii ni siku ya tatu nahisi. Lakini kuna jambo la kwanza. Wote tunajua namna ambavyo familia ya Diamond Platnumz inapenda sana mambo ya mitandaoni, maisha ya mitandaoni. Ukiingia kwa Esma utakutana na video mbalimbali ambazo anaziposti mara kwa mara Snapchat na Instagram. Hii inaashiria kabisa kwamba familia ya Diamond Platnumz inapenda sana mambo ya mitandao. Lakini pia ukija kwa Mama Dangote Instagram, kila kukicha ni picha mpya na vitu kama hivyo, na hii pia inaashiria kabisa kwamba familia hii inapenda sana maisha ya mitandaoni. Hivyo kinachoendelea sasa hivi ni rahisi sana kugundua kupitia mitandao ya hawa watu. Sasa huenda tunahisi kwamba huenda Tanasha Donna ametoa onyo kwa familia ya Diamond Platnumz kwamba wasimposti mtoto wake mara kwa mara kupitia Instagram, kwa sababu angekuwa hajatoa onyo ingekuwa ni rahisi sana sisi kupata picha mbalimbali au kupata video mbalimbali ambazo zinamuonesha mtu yeyote kutoka kwenye familia ya Diamond Platnumz akiwa na mtoto wa Tanasha Donna, kwa sababu hilo ni jambo ambalo wanalifanya mara kwa mara. Juzi tu hapa Esma Platnumz amenunua Range Rover, basi moja kwa moja akapost Instagram, akapost Snapchat, na hii inaashiria kabisa namna gani ambavyo familia hii maisha yake ni ya mtandaoni. Hivyo watu tunahisi kama mbona hadi leo ni siku ya tatu na hatujamuona mtu yoyote kutoka kwenye familia ya Diamond Platnumz akimposti Naseeb Junior kupitia mtandao wake wa Instagram au Snapchat. Hii inaashiria kabisa kwamba huenda kuna maneno ambayo wamepokea kutoka kwa Tanasha, kuna onyo ambalo wamepokea kutoka kwa Tanasha Donna kwamba mtoto wake asingependa apostiwe mara kwa mara kupitia mitandao ya kijamii. Hilo ni jambo ambalo tumelihisi na ni jambo ambalo of course linaweza likawezekana kabisa, kwa sababu ukizingatia vizuri, unajua Tanasha Donna ni mtu ambaye yupo low key sana, maisha yake mengi sana, asilimia kubwa ya maisha yake amechagua kuwa low key. Ukiingia kwenye akaunti yake ya Instagram ni mara chache sana utakutana na video mbalimbali au picha mbalimbali ambazo amemposti mtoto wake, na ni tofauti kabisa na wanawake wengine wa Diamond Platnumz. Kwa mfano, ukienda kwa Zari utakutana na picha mbalimbali, video mbalimbali za familia yake, za watoto wake na vitu kama hivyo, lakini imekuwa ni tofauti sana kwa Tanasha Donna. Tanasha Donna anajitahidi sana maisha yake ya kuweka private, na ndio maana inaonekana kwamba amewapa onyo familia ya Diamond Platnumz siku zote ambazo mtoto huyu ataweza kukaa pale nyumbani kwa Diamond Platnumz, basi asiweze kabisa kuonekana mtandaoni. Asante sana, una maoni gani kuhusiana na issue nzima hii? Nikushukuru sana na nikutakie siku njema. Usisahau kusubscribe na kuminya alama ya kengele. Asante sana na uwe na siku njema.